Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, I want us to open our Bible in Genesis chapter number 26. Genesis chapter number 26 and verse 18. Verse 18. Tunaingia katika msimu wa Rehoboth. Ingia katika msimu huu na tumeshaingia tayari. Tumeshaingia tayari na already tuko ndani. Wale ambao bado tunazidi kuambia kwamba tuko katika msimu tayari. Praise the Lord. Tuko katika msimu tayari, wale ambao hawajafika already tuko ndani na tunafurahia. Kwa hivyo tunapofurahia tuwakaribishe na wengine ambao bado hawajafika, ili kwamba tuwakaribishe waingie katika msimu huu, tufurahie sisi sote. Inakuwa ni furaha kubwa wakati ndugu wanapopatana, wako pamoja, wanafurahia pamoja, wakifurahia ukuu wa Bwana. Kwa hivyo tunafurahia kabisa jinsi vile tumepatana, ndio tumepatana, tunafurahia ukuu wa Bwana, maana Mungu ametutoa mahali ambapo palikuwa pagumu. So the way we are, vile ulivyo, it's just because of the grace of God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So Genesis chapter number 26, my brother, if you have the Bible, you can as well read it for me, na itakuwa ni sawa kabisa. Genesis chapter number 26 and verse 18.
26. 26, Genesis chapter 1, chapter 1, right?
Genesis chapter number 26, and verse number 18.
Number 26. 26:18, the Bible says here, and Isaac dug again the wells of water which had been dug in the days of Abraham, his father. For the Philistines had stopped them after the death of Abraham. And he gave them the names by which his father had called them. Number 19. Now Isaac's servants dug in the valley and found there a well of living springs water. Number 20. And the headsman of Gerar quarreled with Isaac's headsman, saying, "The water is ours." And he named the well Esek, contention, because they quarreled with him. Number 21. Then his servants dug another well, and they quarreled over that also. So he named it Sitnah, enmity. Number 22. And he moved away from there and dug another well. And for that one they did not quarrel. He named it Rehoboth, room, saying, "For now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land."
Thank you. Yes. Thank you very much. Pray for the word.
Father, in Jesus' name, we bless your name and we give you praise. You're worthy of your praise. And thank you for the servant that the message of give in his spirit. As he deliver, our ears are opened and understanding of your spirit. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen. I want to speak on a topic just for few, like 10 minutes. REDDIGING our wells. REDDIGING our wells. Kuvichimbua visima vyetu. Ambia mwenzako kuvichimbua visima vyetu. Wakati tunasema kuvichimbua, hivi ni visima unapovichimbua ni kumaanisha vilikuwepo. Vilikuwepo lakini vikazibwa. So when we say about redigging, so tunavichimbua kwa sababu vilikuwepo na sasa vikazimwa. Maybe vilizibwa na watu, ama kwa sababu ulikuwa unataka, ulikuwa unakitumia ukaenda safari kwa muda mrefu ukapata kimefunika. So unaweza kufanya nini? Kukichimbua tena. Bwana asifiwe. So mahali tumesoma mahali ambapo our brother Alejandro amesoma ni kwamba unaposema kuhusu kukichimbua kisima, vile nimetangulia kukuambia ni kwamba hiki ni kisima ama hiki ni kisima ambacho awali kilikuwepo, kilikuwa kinafanya kazi, lakini kwa sababu moja ama mbili, vile nimekuambia, ikapatikana ya kwamba imefanya nini?
Zibwa. Now, so maandiko inasema ya kwamba Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamemfukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. So maandiko inasema ya kwamba vile tuliambiwa on Sunday, vile ulisikiliza mahubiri ambayo mtumishi wetu alikuwa anafundisha, maandiko yanasema ya kwamba Abraham alikuwa ni babake Isaka, ambaye huyu Abraham alimpata huyu Isaka katika uzee wake. Lakini maandiko inasema ya kwamba Abraham, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa baba mwenye imani, na alipokuwa baba mwenye imani, maandiko inasema ya kwamba aliwasaidia watu wengi, aliwasaidia wengi. Mojawapo ni kuvichimba visima. Wakati uko na kisima, maandiko yanasema ya kwamba kisima, unapokuwa na kisima, kisima kinakupa maji, na maji ni nini? Ni uhai. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni nini? Ni uhai. Wakati unaona kwa kiangazi, wakati unaona kwa kiangazi, kiangazi hakuna mvua, watu wanakimbilia mahali ambapo kuna kisima. Twende kwa Roda, twende mama huyu anaitwa Roda, twende kwa Roda, twende kwa Roda, twende mama Alejandro anaitwa Roda, twende kwa Roda, huko kuna kisima, waliwahi chimba kisima. So unaona watu wamekimbia, watu wanaenda kwa Roda, ama watu wanaenda kwa Joseph, ama kwa Benjamin, watu wanaenda kwa Elizabeth, maana wanajua kule kuna nini? Kisima. Na sio kisima tu, wanaenda kule kwa sababu kile kisima kina nini? Kina maji. Lakini pasipo kile kisima kuwa na maji, you will not see people, hautaona watu kule. Lakini watu wanaenda kwa sababu kuna nini? Kuna kisima, kuna maji. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham akavichimba hivi visima. Maandiko yanasema ya kwamba alichimba visima mingi zaidi. Alivichimba visima vingi sana. Ni kwa ajili ya kusaidia watu, ni kusaidia watu wa Israeli, kusaidia watu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kadri bila wakati Abraham aliaga, wakati alikufa, lakini hata baada ya Abraham kuaga, alipita katika changamoto, maana kulikuwepo na Wafilisti pale. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa na changamoto zao, vile wewe uko na changamoto, uko kanisani lakini uko na changamoto. There are some people ambao wanakupenda, lakini kuna wengine bado wanapinga, wako against you. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati pia wa nani? Wa Abraham. Maandiko yanasema ya kwamba hata baada ya kuchimba visima vile, kuna watu walikuwa kinyume chake, kuna watu walikuwa bado wanaenda kinyume chake, lakini yeye hakuangalia. Maana maandiko yanasema kwamba licha ya kwamba alikuwa baba wa imani, there are some people ambao walikuwa against him. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So alivichimba vile visima, na maandiko yanasema ya kwamba mahali tumesoma, wakati alikufa Wafilisti walikuja, Wafilisti walikuja wakavifukua vile tunasema nini kwa Kiswahili cha Kenya? Wakavifunika vile visima. Nyinyi hii maji mnapata, wakavifunika vile visima vyote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So walipovifunika vile visima vyote, kukawa watu wakateseka, maana pasipo maji, unaelewa, pasipokuwa na maji unapata ya kwamba kuna tabu, janga, unapata hakuna mimea, unapata hakuna maji, unapata ya kwamba mifugo inakufa. So maandiko yanasema ya kwamba sasa Isaac baada ya kufa kwake muda, baada ya kufa kwa Abraham miaka mingi sana, maandiko yanasema ya kwamba Isaka sasa wakati huo sasa ako pale, maandiko inatueleza ya kwamba sasa akaona vile watu wanateseka, akaona vile watu wanaumia, akaona vile watu wanateseka. Maandiko yanasema ya kwamba akavikumbuka, baba yangu aliwahi kuwa na visima, mbona kuna janga, mbona kuna mambo haya? Akakumbuka my father alikuwa na nini? Na visima. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba maisha ambayo tuko ndani, maybe our forefathers, maybe waliotutangulia mwanzo kuna vitu walikuwa navyo, na kuna wengine bado walikuwa na vitu ambavyo ni viovu, sisi tumeivirizi. Maandiko inasema ya kwamba Isaka ama huyu Isaka alipogundua na kuelewa ya kwamba baba yake alikuwa na vitu ama alikuwa na visima ambavyo pia vilikuwa vinasaidia watu kwa kijiji, kwa area. Maandiko yanasema ya kwamba akaona ni hapana, I'm going to redig those wells. Nataka kwenda kuvichimbua vile vinini visima. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
So maandiko inasema ya kwamba maandiko inasema ya kwamba akaenda akavichimbua vile visima. Anaenda na alikuwa na watu wake, akaenda akavichimbua vile visima, akaenda akaanza akapata kisima cha akakichimbua, akapata kiko pale. Lakini walipopata, maandiko yanasema ya kwamba kisima cha kwanza kiliitwa Eseki, si ndio? Kiliitwa Eseki. Maana yake ni kwamba walipokipata kile kisima, maandiko yanasema ya kwamba those people wakati walipata, tumechimba hapo, unaona vile lori zinachimbua maji, zinachimbua maji, lori zinachimbua maji, wanaleta, umetumia pesa mingi. Lori zinachimbua maji, zinachimbua, umepoteza milioni 1. Wakati maji yanatokea hivi, watu wanaanza kugombania, hii ni shamba yangu, hii ni nini yangu, hii haukununua, hii. Sasa wanaanza kugombania ile nini. Maandiko yanasema ya kwamba akahisi uchungu, na kwa sababu unajua to dig the well sio kazi rahisi. Ama kuchimbua vile visima, kuchimbua kisima si kazi rahisi, maana tena ni kama unachimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So alipopata kile kisima cha mwanzo, maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu hao watu waligombania wakasema hii, oh, hii hapana, haifai kuwa hapa, wakagombania, akawa na uchungu, akakiita kile kisima Eseki. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, Esek means because the headmen of Korah fought with him for the right to use it. So walitaka sana, walipigania ili waitumie. Nakumbuka vilikuwepo tu pale. Hao Wafilisti wenye wanapigania walijua kiko hapa. Walijua tu sana ni kwa nini kisima hicho kiko hapa, lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kukichimbua. Lakini Isaka alipokichimbua sasa wanapigania ili kwamba wafanye nini? Wakitumie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So wakapigania ili kwamba wafanye nini? Waweze kutumia. Sasa akakiita Eseki, akakiacha pale watumie. Akaenda tena akakichimbua kingine. Alipoenda kukichimbua kingine, maandiko yanasema ya kwamba tena akapata kingine tena. Naamini vilikuwa vingi. Akakipata kingine tena. Alipokichimbua maji akatoka. Maandiko yanasema ya kwamba same same people tena wakakuja. Wakakuja, maana ilikuwa ni mji mkubwa. Maandiko yanasema ya kwamba wale walibaki pale na wengine tena kumbe walikuja huku tena. Wakati kumbe there are some people, wakati uko na maono, kuna watu wakati uko na maono wanatulia tu, yaani hawawezi kusupport, hawawezi kusupport. Ndio wanataka kufanya hii, tunakusupport, lakini kadri hiyo maono inakuwa wanasongea karibu, wanakuambia sasa fanya hivi, sasa fanya. So maandiko yanasema ya kwamba alipokichimbua kile kisima tena, hao watu walikuja wakaanza kuleta uadui, wakaanza kuleta uadui. So maandiko yanasema ya kwamba akakiita kile kisima Sitna. Praise the Lord. Praise the Lord. Ambia mwenzako Sitna. Praise the Lord. So maana yake ni enmity, hostility, opposition and hatred. Praise the Lord. Yeah, so unapofanya, let me tell you, unajua unaweza fungua biashara teacher Mark, unaweza fungua biashara hapa. Uone imeshika hardware Mama Hope. Uone hardware imeshika. Hardware imefungua hapa, watu wanachukua kina Francis hao wanakuja wanabeba simiti. Sasa watu ambao wako kwa kile kijiji, watu ambao wale ambao mko pamoja na wao wanaanza kuleta uadui. Wanaanza kuleta huyu ameenda kwa majini, huyu ameenda kwa nini? Wanaanza kuwa na usiende kwa hiyo duka, usiende kwa hii, usiingie kwa hiyo duka, usinunue kwa huyo mama, pita tu ende, huyu anauza bei kali, pita hapa sukari, huyu anapima sukari ndogo, hata apimi kwa nini, toka hapa, pita, anakupita hivi, duka liko hapa, na mama alinituma kwa nani? Kwa Samson, maana Samson ndio anapima sukari mingi. Enmity imeingia kwa sababu watu wanaona wewe duka lako limejaa. So maandiko yanasema ya kwamba wakati Isaka alikichimbua kisima cha pili, na watu wakaanza kuleta uadui, wakaanza kuleta chuki, wakaanza kuleta uadui kabisa. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo akakiita Sitna. Sitna means enmity, opposition, yaani wanakupinga, wanakupinga kila kitu, unaleta vitu haviendi. Kuna watu wanafungua biashara unapata viendi. Kuna watu sababu wameviita jina Sitna, yaani Sitna ni mingi kwa biashara zetu. Unapata watu hata mtu anakuchukia tu kwa bure. Ukiona umevaa tai vile Reverend amevaa tai hivi, anakuchukia, wangi na hii, mbona leo amekuja na white, mbona amekuja na white, mbona amekuja, mbona huyu amevaa white. So Sitna inaingia. Yaani wakati unavaa vizuri, kuna kitu kinaitwa Sitna, enmity inaingia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema ya kwamba hakufa moyo.
Huyo hakufa moyo, alijaribu sana awezavyo, ili kwamba watu ambao wanamzingira, ili kwamba wasiumie. Alikuwa anajaribu kuinherit ile ambayo baba yake alifanya nini, aliweza kufanya. So maandiko inasema ya kwamba hakufa moyo, hakuweza kufa moyo, aliendelea. Na mimi nataka nikwambie, kuna vitu umejaribu kwa muda mrefu, kuna vitu umejaribu unaona vinagonga mwamba, kuna vitu umejaribu, unajaribu hivi unaona haifai, unagonga hivi unaona haiwezi, unajaribu kutafuta hii unapata kazi hiyo haifaulu. Nataka nikwambie kwamba usife moyo, maana Bwana bado anakuandama, Bwana bado anakufuatilia. Nataka nikwambie kwamba usife moyo. Kila kitu ambacho kinafanya hatuendelei zaidi ni kwa sababu ya kufa moyo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ya, ni kwa sababu ya kufa moyo. Maandiko yanasema ya kwamba Isaka alipokipata cha kwanza akakiita Eseki, cha pili akakiita Sitima, maana pia uadui imekuja. Maandiko yanasema ya kwamba aliendelea kuvichimbua, maana mawazo yake ilikuwa ni kwamba ni kuvichimbua visima. Unapoamua kufanya kitu, usiangalie watu wanasema nini, usiangalie watu wanafanya nini nyuma yako, maana ukiwaangalia utarudi nyuma, lakini wewe focus mbele. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So aliendelea kuvichimbua visima, aliendelea kuvichimbua visima. Sasa akakichimbua kisima cha tatu, ambapo sasa ndio mahali tulipo sasa hivi. Maandiko inasema ya kwamba alipovichimbua vile visima, akifika kwa kisima cha tatu ambacho kilikuwa na maji mazuri, and those people hawakugombania. Bwana asifiwe. Hawa watu hawakugombana tena, maana walichoka. Unajua kuna watu wanaweza kufuatilia, watu wanaweza kufuatilia maisha yako, watu wanaweza kufuatilia vile unakaa, watu wanaweza kufikiria kufuatilia, maana wakifika hapo wanaona uko pale, wanajaribu kukwamilia pale. Mimi kuna wakati nilikuwa nafuatilia mtu, kuna watu nilikuwa nakaa Isinya. Kuna wakati nilikuwa nakaa Isinya, nilikuwa single. Mimi niko single, nilikuwa single. So wakati niko single, kulikuwa na jamaa kwa plot. Na nyumba nilikuwa nakaa zilikuwa za mabati tu. So kulikuwa na jamaa kwa plot. Sasa huyu jamaa alikuwa ananunua, nilimwona akinunua nyama mara mbili, kilo moja, kilo kilo. So jana nikamwona amenunua nyama. Baada ya siku mbili nikaona amenunua nyama kilo. Mimi nikaona hapana, mimi nitakuwa nanunua. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sina kazi mpaka I was going to loan. Naenda kwa watu naambia nikopeshe 1000. Nikopeshe, ndio nilikuwa na pesa, lakini hizo pesa I was working in roses, kwa maua, hii maua kama haya. Nilikuwa na kampuni fulani kwa ile ilikuwa inaitwa Isinya Roses. Now, wakati ni huyu jamaa alikuwa na pesa. Kusema kweli alikuwa na pesa. Sasa alikuwa ananunua nyama. Kumbe wakati ananunua hiyo nyama kuna mrembo anawinda kwa hiyo plot. Anawinda kwa hiyo plot. Sasa anahakikisha ananunua hiyo nyama, na huyo mrembo alikuwa mzuri. So ni hizo plot ziko huku, plot ndio hizi, zingine ndio hizi. Sasa barabara iko hapa. Sasa mlango yake na huku zinaonana. Mlango ya huyo jamaa na huyo mrembo huko, na yangu ilikuwa tu karibu na huyu. So akawa ananunua nyama. Ananunua nyama na mimi nikasema hapana, mimi siwezi jirudisha chini. Mimi naenda, yeye ananunua kwa pesa zake kamili, mimi naenda nakopa. Ananunua kwa pesa zake kamili, mimi naenda nakopa. So kuna wakati aliishiwa. Kuna wakati aliishiwa na mrembo ni kama alijua. Mrembo wake ni kama alijua huyo hanaga kitu. Kwa sababu kulingana vile alikuwa anafanya mpaka huyo, unajua kuna vile unaweza fanya kitu mpaka mrembo avutiwe na wewe. Praise the Lord. Nyinyi hamjui. Kuna vile unaweza fanya kitu mpaka mrembo avutiwe na wewe. So akawa ni kama sasa huyu mrembo amejua huyu jamaa ana kitu. Sasa kila alifanya na hana pesa, alikuwa anaenda ananunua mifupa. Anaweka kwa jiko inanuka. Inanuka tu sasa kila mtu. Sasa na mimi nang'ang'ana kukopa tu. Mimi sijui. Mimi nang'ang'ana kukopa tu. Tukule nyama tukule. Now, sasa ilifika mahali nikajikuta mimi niko na madeni mingi. Madeni imenishika kulipa. Sasa wakati mmoja huyu jamaa akakuja. Huyu mrembo akakuja akasema, wewe unakaanga tu na jirani mwenye anakula nyama. Na wewe mwenyewe. Mimi nikamwambia hata mimi nakulanga nyama. Hata mimi nakulanga nyama. Niambia unajua nini? Hata huyo hana kitu. Wewe sasa wewe ndio mzuri. Ingawa mimi sikuwa na mawazo mbaya na yeye. Nikamuuliza sasa lengo lako ni nini? Niambia hapana, nilikuwa nimependa huyu anakula nyama. Sasa kwa sababu wewe ndio uko na nyama, mimi nimekupenda. Niambia hapana. Hapana. Praise the Lord. Unaweza kuwa uiga mfano wa wengine. Kwa sababu watu wanafanya mtu akufuatilia kufuatilia. So mimi nilifuatilia huyu jamaa.
Nilifuatilia huyu jamaa, kumbe huyu jamaa alikuwa na hela ndio na mimi sikuwa na kitu. So ikafika mahali nikachoka. Mimi nilichoka na yeye akaendelea na pesa juu alikuwa na kazi. Alikuwa na kazi anafanya na kampuni ya Mabati Rolling, Mabati Rolling Mill. Alikuwa anafanya na hiyo kampuni. Na sisi huku kwetu ukilipwa 15 mpaka 15. Yaani unakopa kuanzia 15. Hiyo wakati huo ulikuwa unakopa, yaani umefika 15. Uende upeleke kadi, kulikuwa na watu tu hapo. Wako tu pale, uende upeleke kadi ya ATM, tulikuwa tunalipa na bank. Uende upeleke kadi, sababu wewe unakaa kwa madeni. Uende upeleke kadi, nishikie hii kadi, kwa sababu haungetolea mahali pengine pesa. Unaenda unashika kadi, si ndio? Unashika kadi ya ATM, unipee pesa 1000. 1000 ulikuwa unalipa na 100 wakati huo. So tarehe 15 uende uchukue kadi, muende na huyo mtu, muende naye kwa banka utoe pesa, tena mrudishie kadi, kwa sababu tena utakopa, maana umeshamaliza. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sijui kama mnaelewa kile nasema. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilifanya hivyo kwa sababu ya nyama. Mimi sikuwa nataka kujirudisha nyuma. Na kuambia kuna watu unaweza jiekelea wewe ubaki ukibaki ukifilisika, na huyu mtu ako na malengo, Bwana anamsaidia. Wewe unabaki pale, wewe ukihangaika na huyu mtu anasonga mbele. Kwa hivyo hawa watu wa Filisti walichoka. Walichoka wakamwachia, wakachoka na kisima cha kwanza, wakachokea kwa cha pili. So wakati Isaka alienda kwa cha tatu ambacho kinaitwa Rehoboth. Ambia mwenzako Rehoboth. Ambia mwenzako Rehoboth. Rehoboth, Biblia inasema ya kwamba wakati alikichimba, maandiko inasema ya kwamba sasa waliona hapa ndipo pako na Rehoboth mean it's a divine place of a room enough. Sasa walijua ni mahali sasa hapa panatutoshea. Bwana asifiwe. Ya kwamba haya maji ambayo tunayapata sasa tuko sawa, haya maji yatatutoshea, haya maji yatatutoshea. Unajua unaweza kuwa umehangaika vya kutosha, lakini Bwana anakuweka mahali ambapo panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa pale, nilikuwa nakaa pale chini mahali ulitupata wakati mwingine kule. Nilikuwa nakaa pale, hata tu nyumba ya shilingi 7,000 ilikuwa inanishinda kulipa. Bwana, na mimi si kutoka, usingetoka pale. Sasa nilikuwa na hesabu ya kutoka pale, nirudi sasa mpaka kwa tano. Mtu anamwambia wewe sasa kama maisha imekushinda, urudi mpaka nyuma. Na mimi napiga hesabu, hapana, I will never, sitawahi. Najitia moyo, najitia moyo. Mimi saa zingine kama kuna kitu siwezi kubali ni kujirudisha nyuma. Siwezi kujirudisha hata kidogo, siwezi kujirudisha nyuma. Hata kama sina siwezi. So wakati niko pale 7,000 ilikuwa inashinda kulipa. Ilikuwa inashinda kulipa kabisa. Bana. So kuna mambo yakapatikana kidogo, ikabidi tuhamishwe. Kabisa sasa tuhamishwe by force na karo. Tutoke hapa. Tutoke hapa sasa, mtoke muende. So ikabidi tukatoka. Bana, nyumba tulipata ni so ili wacha nikwambie, mahali penye tuko ni Mungu. Watu wanaweza kufuatilia, lakini ukiweka mawazo kwa watu utaendelea kubaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali ambapo Isaka alifika akasema, sasa hapa ndipo mahali nafaa nikae. Sasa hapa ndipo mahali nafaa nikae. Tunazungumzia kuhusu tumeingia katika msimu wa Rehobothi. Nikwambie kwamba unaweza kuwa umehangaika kwa muda mrefu, unaweza kuwa umeteseka kwa muda mrefu, lakini wakati ndio huu. Unauliza utaenda wapi? Huu ni msimu wa Krismasi. Nataka nikwambie kwamba wakati ndio huu, uko katika msimu wako, hakuna kuhangaika tena. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio msimu wako, hakuna kuteseka tena, hakuna kusema nitaenda wapi. Uko katika msimu tayari, endelea kuchukua vitu vyako, maana vile ambavyo viliisha Baba amekurudishia tena, lakini itafanyika hivyo wewe ukiamini. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yeah, watu wanasema watoto wamefunga, sijui tutakaa namna gani na watoto miezi miwili. Mwingine aliniambia miezi miwili hivi watoto wangu wanakula bana. Sasa unga nilikuwa natumia siku moja, watoto wangu wanakula sasa hii miezi miwili. Mimi ingekuwa ni mimi Ruto ningeambia hao watu tu wiki 3. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ukatana hiyo mambo useme ya kwamba hata kama waliteseka wakale, mimi hapa watoto wangu watakaa. Mimi waliniambia mimi life yenye nilikaa ndani, sitawahi kaa maisha kama haya. Mimi nitakaa maisha ya juu, maana kama walifanya, nikwambie wakati wa Ibrania, wakati mfalme alisema ya kwamba watoto wa kiume wakizaliwa waende watupe katika mto Nile. Maandiko inasema ya kwamba huyu mama ambaye anaitwa nani? Yokebedi, mama ya Musa, alisema ya kwamba sitakubali hata kama hao watoto, hata kama mfalme ameamurisha ya kwamba hao watoto watupe kwa mto Naye mimi sitaweza. Kwa imani ambayo alikuwa nayo, alimficha mtoto huyu kwa miezi mingapi? 3. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini kupitia kwa imani aliyokuwa nayo, Mungu akampigania. Nataka nikwambie kwamba kupitia kwa imani ya huyu mama alikuwa nayo, hakuweza kumtupa mtoto. Na hata alipomweka kwa nyumba, akaona huyu mtoto sasa ameanza. Unajua unapozaa mtoto watu hawamuoni, walikuona na mimba. Unajua mimba sio ya kuficha, watu walikuona na mimba. Na anakaa kwa Waebrania wengine. Alipokuwa anakaa kwa Waebrania wengine, watu wakaona hana mimba na hakuna mtu mwenye ameambia ameenda kutupa mtoto. So huyu mama akamficha mtoto miezi 3. Sasa alipoona sasa sitamficha tena, maana huyu mtoto nikimweka katika hii nyumba ataanza kulia na mfalme hakuna haja aanze tena kuja huyo mtoto mwenye nimemweka miezi 3. Akasema ya kwamba nitamjaribu, akatengeneza kisafina akaenda kwa mto. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Akaenda kwa mto. Alipoenda kwa mto, na huyu mama alimlinda huyu mtoto na maombi. Alimlinda huyu mtoto na maombi. Na ukumbuke Waebrania wengine wa mama wamezaa watoto wakitupa. Na Biblia inasema ya kwamba alipompeleka katika ule mto, maandiko inasema ya kwamba akamwambia dada yake Musa ambaye ni Miriam, akamwambia kwamba wewe chunguza huyo mtoto, maana tumemweka huyu mtoto karibu na maji ambaye hao watoto wanatupwa. Wewe na mimi nataka uchunguza huyu mtoto, mimi nataka nirudi kule. Chunguza nini kitakachotokea kwa huyu mtoto. Bwana asifiwe. Kati mama alimwacha huyo mtoto akarudi kwa nyumba kwa maombi. Sasa binti ya mfalme hajawahi oga mtoni. Mtoto wa Ruto anaweza oga mtoni kweli? Mtoto wa Ruto huyu Shalini, na Shalini anaweza oga kwa mto. Atoke ikulu anaenda kuoga kwa mto mahali watu wanapita kabisa, watu wengi. Ametoa uchi wake anaenda kwa So maandiko yanasema ya kwamba alipomwacha tu huyo mtoto pale Musa, maandiko yanasema ya kwamba kitu kamkujia mtoto wa mfalme ya kwamba aende aoge wapi? Mtoni. Alipoenda kule, maandiko yanasema ya kwamba alipotuenda kule akamwona huyo mtoto kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza alipomwona huyo mtoto akaambia watu wake, nileteeni. Alipofungua kile kikapu kwa mara ya kwanza, huyu mtoto hajawahi lia, mtoto akalia. Na maandiko yanasema ya kwamba mtoto alipolia, binti ya mfalme akamhurumia mtoto. Alipomhurumia mtoto akasema, ni nani ataninyonyeshea huyu mtoto? Maana mtoto analia vibaya. Ni nani ataninyonyeshea huyu mtoto? Na dada yake Musa alikuwa pale kando kando tu amesongea. Akasema, mimi nitakutafutia mtu ambaye atanyonyesha mtoto. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtoto ni wa kina Miriam, lakini aambii dada yake, aambii mtoto wa mfalme, huyu ni dada yetu. No, amwambii mimi nitakutafutia mama atakayenyonyesha huyu mtoto mmoja wa Waebrania. Maandiko yanasema ya kwamba sasa akasema nenda ukamtafutie. Ingekuwa ni mimi ningekuwa na furaha. Akasema nenda ukamtafuta. Miriam akaenda tu kwa njia safi, akaambia mama yake, binti ya mfalme amesema nitafute mtu atakayenyonyesha mtoto, amnyonyeshe, na hata sio kumnyonyesha tu, atamlipa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na mtoto huyu tu mmoja ambaye waliamurisha wakufe, ambaye pia Waebrania wengine, mto huu ambao Waebrania wengine walitupa watoto wakakufa, ndio mto ule bado ambao ulimuokoa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila tatizo ambalo wengine walianguka wanaweza anguka na wewe, no. Sio kila kitu ambacho kilifanya wengine waanguke na wewe unaweza anguka, hapana. Nataka nikwambie ya kwamba wewe uko na sababu ya kusonga hatua pasipo kufuatilia watu ambao walianguka. Praise the Lord. Tumewahi ona mtu akifika pale serikali anasema wewe tumepita. Wewe hapa waliua sisi, walikufa watu wengi, walikufa watu wengi. Utapita kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So Rehoboth ni mahali ambapo panafaa. Rehoboth ni mahali ambapo panafaa kwa sababu kuna neno nyuma. Nataka nikwambie kwamba Rehoboth ni mahali ambapo panafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unaweza jaribu sana uwezavyo biashara leo hivi, lakini nikwambie kwamba usife moyo. Endelea, endelea, endelea kwa maombi. Jaribu, jaribu, jaribu. Nasema mimi nafunganga napata sana. Endelea kufunga hata 1 hour, endelea 2 months, endelea, endelea 2 hours. Utapata sasa umezoea. Endelea, endelea, endelea. Kuna watu hapa hawajawahi funga mpaka, yani hawajawahi funga tangu wapate wokovu. Hawajawahi. Ukimuuliza anakuambia sijawahi. Jaribu leo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo Rehoboth ni mahali ambapo ni mahali ambapo ni pazuri, ni mahali ambapo panafaa, ni mahali ambapo pana uhuru. Praise the Lord. Ni mahali Ambapo pana uhuru. Ni vyema ukae mahali ambapo pana uhuru. Ni vyema ukae. Kuna watu hapa, wacha nikwambie, sio kupenda kwako. Ulienda kwa ndoa ya kwanza, ukaenda kwa ya pili, ya tatu, watu wanakusema vile. Sasa mahali ambapo uko watu wanaona unakaa vizuri, lakini wanakuambia wewe hata unajifanya tu ndoa yako. Kaa hapo, ndio mahali ambapo Mungu alitaka ukae. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hapa wewe unajifanya wewe ni mke wa tano, unajua huyu alikuwa Yesu alikuwa na wako, lakini sasa hivi ndio niko, kwa sababu ni mahali ambapo panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata wewe mwanaume ambao uko hapo, usiseme ya kwamba watu watasema nilikuwa hapo ndipo mahali ambapo panafaa. Huyo ndio ulikusudia ukae pamoja na yeye. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Rehoboth ni mahali ambapo pana uhuru. Kaa na uhuru. Usijifinyilie mahali ambapo hakuna uhuru. Kaa na uhuru, maana Rehoboth yetu ni sasa hivi. Wacha kushinda ukilia. Simama tuombe na wewe, na itakuwa ni vizuri kabisa. Rehoboth ni mahali ambapo pana uhuru. Rehoboth ni mahali ambapo pana uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Rehoboth is a place of freedom where one can prosper. Unaweza nawiri, unaweza songa, unaweza inuliwa mahali ambapo unaweza inuliwa. Tuliambiwa hapa tunavuka mwaka, wakati watu wanasherehekea, tunasema Mungu, huu mwaka huu ninapokanyaga katika mwaka huu ya kwamba uwe mwaka wa furaha, lakini matatizo yanakuwa same same. Nikwambie kwamba unaweza ruka tena, unaweza. Kuna possibility Rehoboth yako inaanza sasa hivi. Kuna matarajio makubwa Rehoboth yako ni sasa hivi. Kuna matarajio yako makubwa ya kwamba Rehoboth yako ni sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nataka tu nione tu Bwana mikono zako juu. Kuna mambo ambayo umekuwa ndani, umepita katika Eseki mingi, umepita katika sitima, watu wamekushutumu, watu wamekuongea mambo mengi, watu wamesema kama hutaweza, lakini wacha nikwambie ya kwamba kuna uwezekano sasa hivi uingie Rehobothi. Kuna uwezekano sasa hivi uko katika Rehobothi na ujui. Naomba uambie Bwana mchana wa leo, ambie Bwana mchana wa leo ya kwamba yako matumaini ya mtu uliokatwa, yako matumaini ya mtu uliokatwa, ukachipuka tena. Yako matumaini makubwa kwa mtu uliokatwa ukachipuka tena. Yoeli 2:25 inasema ya kwamba nitakurudishia yote yale yote ambaye ililiwa na nzige. Baba anakurudishia mchana wa leo, anakurudishia wakati huu yale yote ambayo nzige walikula, Baba anakurejeshea katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, ambie Bwana ya kwamba imekuwa muda mrefu, ambie Jehova imekuwa muda mrefu, umeteseka vya kutosha. Ambie Bwana, Bwana akarejeshe, akarejeshe hii kazi, akarejeshe familia. Umekaa kwa vilio. Kuna watu wanakaanga kwa milio, kuna watu wanakaa kwa milio, sio kazi haiendi sawa, sio familia iko na shida, unatoka hapo unaenda kwingine. Kuna uwezekano umeingia Rehobothi, kuna uwezekano mahali ambapo panafaa, mahali ambapo hakuna kilio, mahali ambapo utajifanyia vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina, inulia tu Bwana mikono zako juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha ambayo umekaa ndani huko unayapenda, maisha ambayo unakaa ndani hata inafika mahali hata mwenyewe unajichukia. Nataka nikuambie kwamba kuna uwezekano uingie Rehobothi, mahali ambapo kuna uhuru, mahali ambapo pana furaha, mahali ambapo pana furaha. Jehova akuingiza Rehobothi, Rehobothi ya baraka, Rehobothi ya kupata kazi, Rehobothi ya amani, Rehobothi ya kuenda nyumbani. Kuna watu hawajawahi safiri kwenda kwao. Unawezekana uingie katika Rehobothi yako. Hata sasa hivi wakati watu wanapanga kuenda, wewe hauna mpango wa kuenda, maana ulikuwa bado Eseki. Una uwezekano wa kuingia katika Rehobothi yako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la, ambie Bwana, ambie Jehova, ambie Bwana akuondoe pale, ambie Bwana akuingize Rehobothi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, oh, ni huru kabisa. Deni yangu, deni ya dhambi, oh, msalabani Nisikia ni huru kabisa. Kuna uwezekano imeishia hapa Rehoboth. Rehoboth imeisha kuanzia sasa. Sitima na Eseki imeisha kuanzia sasa, ya kwamba Bwana, deni la dhambi limeisha sasa. Hasa umeingia Rehoboth, uko huru kabisa, uko huru, uko na uwezekano imeisha sasa, kama utakuwa na imani. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina, haujui watoto watavaa nini sasa hivi, maana bado ulikuwa Eseki. Eseki ni mahali ambapo yani hata unashinda utafanya nini, lakini unapoingia katika msimu huu, nataka nikwambie ya kwamba Rehoboth ni mahali pa furaha. Rehoboth ni mahali hakuna manunguniko. Rehoboth ni mahali ambapo uko huru kufanya kila ambacho. Kuna watu hapa wameshikwa mateka, hauwezi fanya kitu. Nikwambie kwamba ukiwa Rehoboth kila kitu kinakuwa sawa. In the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, worshipers. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni kimbilio letu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mtakatifu. Mtakatifu Jehova Jireh. Mtakatifu Bwana, mtakatifu Jehova. Wewe ni Bwana na hakuna kama wewe. Nataka tuabudu Bwana, uabudu Bwana kutoka ndani ya moyo wako. Jehova akusaidie, Bwana akuongoze, Bwana akuongoze, Jehova akusaidie, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, oh Jesus, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufana. Sema nikufananishe, nikufananishe wewe, nikufananishe wewe, nikufananishe na kumbe wewe haufana. Sema nikufananishe, nikufananishe wewe Bwana, nikufananishe wewe Bwana, na kumbe wewe haufana. Imba nikufananishe, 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 Inua sauti yako kwa Bwana. Kufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe
Nikufananishe na nini Bwana?
na kumbe wewe haufananishi. Pigia Yesu makofi mazuri jamani, pigia Yesu makofi mazuri jamani. Niliwaambia kitambo, be your brother's keeper. Ukiona mtu apigi makofi unahama. Unahama hapo, anabaki peke yake, tunamuonea pale. Kamera inamuonesha ya kwamba yeye ndio aibu kanisani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. As I usher in our coordinator. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nataka usalimie mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo.
Karibu katika ibada ya siku ya leo.
Na tukiendelea kusalimiana, nataka tu create some balance. Upande huu tujaze kidogo, kwa sababu upande huu kumejaa, lakini upande huu.